Mamlaka ya Uhifadhi na Usimamizi wa Wanyamapori nchini TAWA iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2015 na kuchukua majukumu yaliyokuwa yanafanywa na idara ya wanyamapori imepewa jukumu la kusimamia wanyamapori wote walioko nje ya hifadhi za taifa na maeneo ya Ngorongoro. Kwa hiyo mamlaka ya wanyamapori majukumu yake ni kusimamia wanyamapori waliopo katika mapori ya akiba, mapori tengefu na maeneo ya wazi. Kwa mkoa wa Lindi na hususan baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitangaza sehemu ya pori la akiba la Selous kuwa hifadhi ya Nyerere, 90% ya pori la akiba Selous linalobaki lipo ndani ya mkoa wa Lindi. Kwa hiyo mamlaka ya wanyamapori inaona mkoa wa Lindi katika kuimarisha uwezo wake wa kusimamia fursa za utalii zilizopo katika eneo la Selous ina wajibu wa kufanya kazi karibu sana na mkoa wa Lindi. Lakini sambamba na majukumu hayo, Wizara ya Maliasili na Utalii ilifanya maamuzi ya taasisi zake kusimamia na kuendeleza malikale ambazo zilikuwa zinasimamiwa na idara ya mambo ya kale. Katika mgawanyo huo, Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania iliweza kupewa usimamizi wa maeneo ya malikale ya Kunduchi yaliyoko Dar es Salaam na maeneo ya malikale ya Kilwa yaliyoko katika mkoa wa Lindi. Katika kipindi ambacho mkoa wa Lindi unaandaa mwongozo wa uwekezaji, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori inajiona ni mdau mkubwa wa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu kwa kuwa maeneo yake ya kiuwekezaji kwa maana ya utalii ambao sasa ni utalii wa wanyamapori katika maeneo ya Kingupira na maeneo ya Miguruwe ni rahisi sana kuyaunganisha na utalii wa fukwe na utalii wa historia na utalii wa mapango ambao unapatikana katika wilaya za mkoa wa Lindi hususan Kilwa. Kwa hiyo tumepata fursa ya kukutana na uongozi wa mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa, na tumefanya mazungumzo na sasa tunaona tumepata nguvu ya kushirikiana pamoja na kufanya mkoa wa Lindi na vivutio vingi sana vilivyopo katika eneo hili kutangazwa na kuendelezwa ili viweze kuwanufaisha Watanzania wote na kuinua uchumi wa nchi yetu.